Hello, napenda kuwakaribisha nyote katika channel yangu. Kwa ambao hujasubscribe, ningependa usubscribe. Siku ya leo kama unavyoona kwenye screen yako hapo, nina kitu ambacho ni special kwa ajili yako, kwa wewe ambaye ni abiria wa mabasi ya mwendokasi. Hapa mikononi mwangu leo na application ya DarCityNavigator ambayo inanionyesha kila kitu ndani yake, ambayo inakupa fursa wewe abiria na mteja wa mwendokasi kuweza kununua tiketi yako kwa urahisi zaidi. Kama unavyoona hapo, hizo ni baadhi ya feature ndani ya application hiyo ambazo zinakuonyesha kila kitu ambacho unahitaji kufahamu. Uko wapi, kama unavyoona kwenye ramani yako hapo, unatakiwa ukate tiketi ya wapi, ukaskaniwe wapi, kama unavyoona hapo. Na hayo yote ni maelekezo ambayo yanakurahisishia wewe mteja kuweza kuchagua nini ambacho unataka kwa muda gani. So kupitia app hii utaweza kununua tiketi yako kwa urahisi zaidi, na nadhani wametumia njia ambayo ni nzuri zaidi kwa kuto sign up wallet yako na kuweka pesa zako ndani ya app hii, lakini wanachofanya kupitia SSD command unaweza ukaingiza tu password yako na ukalipia moja kwa moja ukapata tiketi yako na ikaanza kudisplay ndani ya app yako. So kama unavyoona hizi pinpoint tatu zinaonyesha location kama uko mahali hapa sehemu nyekundu, na unatakiwa vituo ambavyo viko karibu na wewe. Unaweza ukakata tiketi kupitia hivyo vituo vitatu na ukaenda kupanda, ukaenda kupata huduma yako. Na kama unavyoona hivyo alama ya mabasi meusi, hiyo pia inaonyesha ni vituo vya mwendokasi ambavyo vinaweza kukupa wewe direction kwamba unataka kwenda wapi, uko wapi, ukaweza kuulizia na ukajibiwa kiurahisi zaidi. Na hiyo yote ni ramani ya vituo ya mabasi ya mwendokasi ambayo inakurahisishia wewe mteja kuweza kupata urahisi zaidi, hata kama ni mgeni na haufahamu unatakiwa kufanya nini. Lakini kupitia ramani hiyo unaweza ukafanya kila kitu na ukawa umejihudumia kwa urahisi zaidi. Na hawa jamaa nimeona kabisa kwenye kila vituo wamejaribu kuweka namba zao za simu, so ni rahisi kuweza kuulizia, ni rahisi kuweza kuulizia pia wahudumu unaweza unaowakuta pale, unaweza kuwaulizia wakakuelekeza, wakakufundisha ni jinsi gani ya kuweza kununua tiketi. Hata siku nyingine ukaweza kununua wewe mwenyewe pasipokuwa na msaada wa mtu wako pembeni. So ni app ambayo iko simple sana kwa sababu haina sign up ya mteja, haiweki data za mteja ndani ya app hii. Yaani unachokifanya wewe ni kutumia kilichomo ndani ya app na si zaidi ya kilichomo ndani ya app. Haina sehemu ya kufungua wallet, haina sehemu ya kutengeneza profile yako, haina sehemu ya kuingiza pesa. Ni app ambayo iko clean kabisa. Haitunzi data za mtu yoyote kwa ajili ya usalama wako au kwa ajili ya kukuweka mteja comfortable ili uweze kupata huduma kama unavyonunua tiketi na kupata huduma na kuondoka. So kama unavyoona hivyo ni vituo, na hii ndio hatua inayofuata. Unatakiwa uchague kituo ulichopo, uchague aina gani ya tiketi ambayo unanunua, na pia uchague ni idadi gani ya ngapi ya tiketi ambazo unataka kwenda kuchukua. Kama unavyoona hapo umeselect kituo, tiketi tranki, idadi ya tiketi ni moja, kinachofuata ni kulipia. Baada ya kuja hapa kwenye hii page, unatakiwa uchague ni aina gani ya mtandao wa simu, na baada ya kuchagua mtandao wa simu una select. Hii ni SSD code ambayo inakuja baada ya kulodi huduma ambayo unaitaka, na hii inakuja ili wewe uweke password kwenye Tigo Pesa yako, kwenye M-Pesa yako, kwenye Halo Pesa yako. Samahani kwa kutaja mitandao ya simu, siko hapa kwa ajili ya kusponsor mitandao ya simu, lakini naomba nielezee ni jinsi gani unaweza ukatumia hii app kukusaidia wewe abiria. Kama unavyoona hapo tayari moja kwa moja, ukishaona SSD code imekuja na umeingiza password, ni lazima utaona tiketi yako baada ya ku next hatua inayofuata. Lakini kama hujaona SSD code, hujaingiza password, umefuata hatua kwa hatua mpaka mwisho, huenda ni tatizo la network, huenda unatakiwa urudie tena, au huenda huna salio. Kwa hiyo usikate tamaa, maana wamekuwa wengi wakilalamika kwamba bana, mbona mimi tiketi yangu sioni hapa, kilikuwa nikarudi. Lakini Kama hujaona tiketi yako baada ya kununua, basi ujue kabisa, kumbuka nyuma, hujaweza kulipia tiketi hiyo ambayo ulikuwa unahitaji ununue. Lakini kama umeweka SSD code kwamba umelipia SSD code na umeconfirm kwa kuingiza password ili uweze kukatwa amount ambayo umeiselect wewe kwenye Tigo Pesa yako, M-Pesa yako, Halo Pesa yako, moja kwa moja utakuwa umeshafanikiwa kuweza kununua tiketi yako, na utaona ikidisplay pembeni hapo kwenye sehemu ya my ticket. Kila kitu kitakuwa kimeshamalizika hapo, inabaki kazi kwako. Sio maswala ya kusema sasa, maana mtu mwingine anaweza kusema sasa naweza nikanunua tiketi kwa muda gani, au naweza nikanunua tiketi asubuhi nikaenda kupanda, nikanunua tiketi kwa yani masaa mangapi naweza expire. Hayo yote maswali siko hapa kuyajibu hayo maswali, niko hapa kukuelekeza ni jinsi gani ya kununua tiketi yako. So nadhani kwa wewe ambao unataka kununua tiketi ya haraka zaidi, utanunua pindi tu ambapo umefika kituoni, unanunua tiketi yako, unapanda, unaondoka. Sijajua kwa wewe ambao uko nyumbani, labda unanunua tiketi, unanunulia wanafunzi, unanunulia mtu yote, unaweza kumnunulia tiketi, itakaa kwa muda gani siwezi jua. Wana namba zao za simu, unaweza kuwasiliana nao kwa urahisi zaidi na wakakupa maelekezo mazuri na yaliyonyooka. So una shida yoyote, una kitu chochote, ningeomba comment tuweze kudiscuss wote kwa pamoja. So asante sana kwa kuendelea kuwa nami. Ningependa usubscribe ndani ya channel yangu, na kama kuna mahali ungependa nirekebishe, naomba usisite kucomment na kubadilisha pia. Asante na bye bye.